Asante, naitwa Mariam Musa Molel,
Ni nani?
ni mke wa marehemu Erasto Molel.
Hebu tuambie taarifa za kifo cha mzee ulizipokea ukiwa wapi na zilikuwa zinasemaje?
Nilizipokea nikiwa nyumbani saa 6:20. Nilipigiwa simu na kaka yangu,
Ukaambiwaje?
nikaambiwa kwamba alinitakia kwanza heri ya mwaka mpya, na mimi nikamtakia. Akaniuliza uko na mume wako? Nikamwambia hayupo. Yuko wapi? Yuko kazini kwake. Akaniambia, nikasikia mke wake anamwambia mwambie. Akaniambia basi mume wako amegongwa na pikipiki akiwa hapo baa kazini kwake na amekimbizwa hospitalini. Na mimi ndo nikamuita kijana wa Toyo, nikakimbia hospitalini Mount Meru. Nilimpigia kijana wangu anaitwa Gift Molel. Nikamuuliza ni nini, akasema baba amegongwa na pikipiki, tuko Mount Meru hospitali. Ndo nikaita pikipiki na mimi nikakimbia hospitalini Mount Meru. Nilipofika nikazuiwa kuingia, nikamkuta kijana wangu analia hapo hospitalini akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Nikamuuliza shida ni nini, akasema baba anahudumiwa na madaktari, nimeambiwa nitoke nje. Basi tulikaa pale tukisubiri, mimi na binti yangu anaitwa Jillian Molel. Tulisubiri hapo nje, baadaye tukaomba tena kuingia tukazuiwa. Baada ya muda kama dakika 10 tukaona gari ya polisi imefika na traffic na masaidi. Katika hao masaidi kuna mmoja alikuwa ananifahamu. Walivyoingia ndani wakakaa kidogo kule ndani kwa daktari. Mmoja alitoka, huyo ananifahamu, akaniambia Mariamu, wewe ni mtu mzima, naomba uende nyumbani. Nikamwambia kwani shida ni nini? Akaniambia naomba unielewe, nenda nyumbani. Basi nikawa nimeelewa tu, nimekaa pale nalia. Akatoka daktari wa kike akasema una ujasiri? Nikamwambia ndio. Akasema basi ingia umfumbe mume wako macho. Nikaingia nikakuta damu zimetapakaa kitandani na alikuwa tayari ameshafariki.
Labda pengine mzee zamani alikuwa anafanya shughuli gani?
Yeye ni mfanyabiashara. Ndio.
Zamani alikuwa anafanya
Zamani alikuwa mfanyabiashara wa madini.
ya Tanzanite.
Ndio.
Na labda pengine mmepanga kumpumzisha lini?
Samahani sijasikia.
Mmepanga kumpumzisha lini au bado?
Siku ya Jumatano. Ndio.
Poleni sana.
Asante sana.
Pengine unahisi chanzo cha ajali ile ilikuwa ni nini kwa taarifa ulizozipata?
Nilipata taarifa kwamba kulikuwa kuna madereva wa toyo wanakimbiza toyo wanasherehekea mwaka mpya. Alafu walikuwa wanachoma matairi barabarani. Sasa walikuwa wanachoma tairi pale karibu na baa yetu. Yeye akawa ametoka kuwafukuza kwa sababu moshi ulikuwa unaingia kule ndani ya baa. Alivyotoka kuwafukuza ndio hao walikuwa wanapita barabarani na matoyo, mmoja akamgonga.
Okay, unahisi kuna mapungufu gani kwenye ile barabara kwa sababu tumeona kuna changamoto ya mabamsi kule?
Hakuna bumps katika ile barabara, imekaa tu street, haina bumps yoyote.
Wito wako kwa serikali kuhusiana na barabara hili pengine, kwa sababu tuna taarifa kwamba pale kuna vifo vingi sana vinatokana na ile barabara.
Wito wangu kwa serikali waweke bumps kwa sababu pia kuna watoto wadogo wanavuka barabara na ajali nyingi sana zimeshatokea katika hiyo barabara.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua
Kwani?
Subiri.
Wow.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.